The other side of the political seesaw, leaders under the United Alternative Government visited traders at Gikomba Market following Tuesday's night demolitions. The opposition leaders vowing to take legal action over the demolition.
The opposition leaders sharply criticized the government for what they termed as betrayal of traders who had previously been promised title deeds for the market, adding that the demolitions undermine trust in government commitments.
Wewe Kasongo, tukitafuta serikali tuliambia Wakenya hawatabomolewa usiku na hakuna Mkenya atabomolewa bila kuoneshwa pahali ya kwenda. Kwa nini unabomolea watu ya Gikomba usiku wa manane kama watu wanalala?
Ruto alisema bottom up, pesa mfukoni. Kuna pesa mfuko wenu? Aliweka pesa mfuko wenu? Si hapo mnakuja kutafuta pesa? Si mnakuja kutafuta unga? Badala ya kuweka pesa mfuko wenu, hakuambia ni mfuko wa nani. Pesa yote sasa inaingia mfuko wa Kasongo.
The opposition leaders presented a court order obtained earlier, halting the demolitions and accusing authorities of disregarding judicial directives. They also alleged a scheme to influence members of county assembly with payments to support further demolitions at Gikomba and other Nairobi markets, emphasizing that such actions erode democratic accountability and deepen the plight of ordinary traders.
Hii hapa ni court order kusema watu wa Gikomba wasibomolewe manyumba yao na mahali ya biashara, lakini Ruto akaleta usiku wa manane mabuldoza na kuharibu mali ya umma.
Hawa watu maskini, hao mahasla ndio walikufanya ukakuwa rais. Umefika pale, umeshikana na madynasty, umeshikana na matajiri, unaumiza watu ya kawaida.
Deputy President Kithure Kindiki has, however, accused the opposition figures of playing politics in the Gikomba matter, insisting that the government wants to upgrade the market.
We have taken the data of all the traders in Gikomba, 6,300. They are the ones who will return once we complete building the sophisticated market that we are building for the people of Gikomba, ambaye itakaa kama soko za Ulaya ama soko ya Marekani ama soko ya Singapore.
The visit comes amid growing public outrage over the demolitions, with some traders demanding restitution and protection of their livelihoods. The United Alternative Government leaders vow to continue pressing for justice, insisting that the rights of vulnerable Kenyans must be respected and safeguarded.